Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Bwana Imam Rajabu Kimungu wa kijiji cha Tandala Ilolwi. Sisi kama wenyeji wa kijiji hiki cha Tandala Ilolwi tunawatangazieni au tunawaarifuni hadhara ya kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambayo itakayofanyika katika kijiji cha Tandala katika msikiti wa Ijumaa wa Ilolwi. Hadhara hii itakuwa ni hadhara kubwa, hadhara ambayo itakuwa imepambwa na mashehe mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya nchi. Mashehe ambao watatokea Nakuru Kenya, watatokea Mombasa Kenya, watatokea Nairobi Kenya na kadhalika katika nchi mbalimbali na katika mikoa ya Tanzania. Mashehe watakaokuwa wamekuja katika hadhara hii ni kutoka Rufiji, kutoka Dar es Salaam, kutoka Manyoni, kutoka Singida, kutoka Morogoro, Dodoma na hadha wa kadha. Ndugu zangu, sisi kama wajukuu wa Sheikh Hamisi Salum Itara, Sheikh Hamisi Itara, tutakuwa na hadhara kubwa ambayo imeasisiwa na wazee, hususani babu yetu Sheikh Hamisi Itara. Baada ya kufariki wakawa wameiasisi akina Sheikh Omar Itara, akina Salumu Itara na kadhalika. Na baada ya wao kuondoka, kwa sasa hivi hadhara hii imeasisiwa na akina Sheikh Omar Salumu Itara, akina Yahaya Itara, akina Kidunda Itara, akina Abu Hadhiri Itara, akina Abu Jalina Itara na kadhalika na kadhalika. Hadhara hii itakuwa ni kubwa mno, hadhara ambayo itakuwa na majumbati mbalimbali, hususan kutakuwa na kuku, kutakuwa na mbuzi na kutakuwa na nyama ya ng'ombe za kutosha. Alhamdulillah, kwa mwaka huu tumejiandaa kweli kweli, hususan ni katika swala la chakula tumejiandaa vizuri sana. Masuala ya nyama, ng'ombe tumeandaa ng'ombe walionona, ng'ombe wa kutosha. Kwa kweli mjiandae, mtakuwa tumewasogezea mkila tutawasogezea sabuni za kuosha, maana bila ya sabuni utakuwa tu umenata kwa kunona kwa nyama hizo. Tunawaalikeni katika hadhara hii ndugu zangu, tuje tumsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kutakuwa na wasomaji mbalimbali wa kidunia kutoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Morogoro, Kigoma na sehemu mbalimbali. Hadhara hii itafanyika tarehe 9 itakuwa ni hadhara ya kina mama, na tarehe 10 itakuwa ni hadhara ya wanaume ambayo itapambwa na vitu mbalimbali kama nilivyowatangazieni. Kwa kumalizia ndugu zangu, tunawakaribisheni kama sisi wenyeji wa hadhara hii na wajukuu wa mzee Hamisi Itara, tunawakaribisheni sana sana. Kwa hapa nafikia mwisho wa hadha. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.